Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Nataka kuongelea kuhusu habari ya maombi na faida za maombi. Unapoomba kinakusaidia kutokuingia kwenye changamoto au majaribu, kwa sababu maombi yatakupa uwezo wa kujitoa kwenye changamoto. Kitabu cha Marko 14 mstari wa 8 nasema, kesheni muombe ili msiingie majaribuni. Si kwamba utaingia majaribuni, lakini utaingia, ila maombi uliyoomba yatakupush kutoka pale mahali ulipokuwa umeshikiliwa. Kwa sababu Methali 24:10 nasema ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni kidogo. Sasa katika maandiko kitabu cha Petro wa kwanza 5 ule mstari wa 8 nasema kesheni muombe, kwa sababu shetani kama simba angurumaye akitafuta mtu apate kummeza. Unaposhindwa kuomba, mifumo ya kiasili au mfumo ulileta hiyo shida kwa hiyo mtu utakufanya uweze kumezwa. Unapoomba unakuwa na nguvu ya kuweza kuingia kwenye ile eneo pasipo kuogopa, kwa sababu kwanza imani inakuwa iko na nguvu, na pili unapata ufunuo. Maombi unapoomba kwa kina cha muda mrefu inakusaidia kupata ufunuo. Ukiona adui anakuminya kuomba, anakuminya usipate ufunuo. Na kumbuka kwamba maombi wakati wote unapomsogelea Mungu anasema mtakuja na kuomba na kulia, nami nitawaendesha katika mito ya maji. Roho Mtakatifu afanye kazi bila hujaomba wala akuongozi bila yeye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha msingi kisha kwamba unajitahidi kwa ajili ya kuweza kuomba, lakini pia adui wa maombi ni mwili. Mara zote mwili ni adui wa maombi. Watu wamgea shetani. Sasa hii mwili ni adui wa maombi. Yesu akasema roho razi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa tunapaswa kuomba tuweze kutoka katika majaribu. Lakini pia maombi yanakupa pia uwezo mkubwa wa kiroho wa kuweza kumsikia Bwana na kuikuza volume ya sauti ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya maombi katika kina cha kuongea na Baba, si kuomba mahitaji, lakini kuongea na Mungu, kuombea mifumo. Kwa mfano, unaombea ufahamu ama unaombea imani iwe na nguvu ili ikupatie matokeo ambayo unayataka. Kwa hiyo cha msingi, tafuta namna utaweza kuomba na kuweza kusogea na kupata kiwango ambacho unakihitaji katika maisha yako. Maombi ni boda, na ukifika hapo Mungu yu nawe. Shalom, shalom.